Limekuwa linapata support ya watu wengi sana. Lakini niseme tu kwa uwazi ni kwamba wote mlikuwa mahakamani na mmesikiliza kilichoongelewa na mambo ambayo yameelekezwa. Mahakama kama mahakama, baada ya kusikiliza plea bargain ya pamoja na mkataba wa makubaliano, ilitoa amri kadhaa. Sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano, shtaka la kwanza liliondolewa ambalo ni kuongoza genge la uhalifu, yakabaki mashtaka mawili ambao katika hayo mashtaka mawili, shtaka la kwanza alipewa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 250,000 au kwenda jela kwa muda wa miezi 3, lakini linaenda pamoja na fidia ambayo kodi yote ambayo alikuwa anatuhumiwa kwamba ameikwepa anapaswa kuilipa ndani ya miezi 6 kwa kulipa shilingi milioni 29 kila mwezi kwa muda wa miezi 6. Na shtaka la mwisho ni shtaka la utakatishaji pesa ambalo amekiri na amelikubali na adhabu yake ni kiasi cha shilingi milioni 100 ambayo ameitimiza na kuitoa. Kwa hiyo kwa kutimiza hayo masharti yote kwa pamoja, mahakama imeona kwamba kama ameshatimiza hayo masharti anaweza kuachiwa na kuendelea, lakini ana jukumu la kutimiza hayo masharti. Lakini kama mlivyosikia, yeye amewashukuru Watanzania wote ambao wamemsupport, lakini kimsingi amri hizo ndizo amri za mahakama ya Kisutu kwa siku ya leo.
Jebra, labda ungetueleza kitu gani ambacho hatakiwi kukatia rufaa juu ya makubaliano yale.
Kuna swali jingine? No, kwa mujibu wa kwa sababu ni plea bargain, ni makubaliano, unakiri kosa. Katika maeneo yote duniani kote unapokuwa unakiri kosa, unakuwa huna uwezo wa kukatia rufaa kule kukiri kwako kwa kosa. Unaweza ukakatia rufaa adhabu. Lakini kuna mazingira mengine sheria bado inaruhusu kukatia rufaa, lakini kimsingi kwa sababu ni matokeo ya mchakato wa makubaliano, huwezi ukakatia rufaa na nyaraka zote zimeshasainiwa, zimekubalika. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo naweza nikalieleza.
Sawa. Jebra, unaweza kutuambia kwamba tayari ameshalipa ile fine au taratibu zikoje? Sababu tunajua yep.
Kimsingi kwa mujibu wa makubaliano yetu sisi, faini ambayo amelipa ni jumla ya shilingi milioni 100,250,000 kwa makosa yote mawili. Kwa hiyo bado ana jukumu la kuendelea kulipa hizo faini ambazo hiyo compensation au fidia ambayo ameamriwa na mahakama hii, na ipo kwa mujibu wa makubaliano ambayo ameyasaini kwa siku ya leo.